Waumini wa dini ya Kiislamu nchini ambao wanamaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wamehimizwa kutoa zakatul fitri kwa kuwakumbuka yatima, wajane na wale wasiokuwa na uwezo kama dini ya Kiislamu inavyoelekeza. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi wa Da'wa na Tabligh wa Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA, Sheikh Arif Suria ametoa wito huo wakati wa utoaji wa Zakatul Fitri kwa makundi ya yatima, wazee pamoja na watu wasiokuwa na uwezo zaidi ya 2000, ikiwa ni sharti la Uislamu kutoa kuelekea kumalizika kwa mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani.
Kila aliyekuwa amefunga ana wajibu wa kutoa zakatul fitri. Kila aliyekuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na vile vile aliyekuwa hajafunga, kama ni mtoto mdogo yuko chini ya usimamizi wa mzazi wake, basi kila aliyekuwepo katika chini ya usimamizi wa mzazi wake anatakiwa atolewe zakatul fitri. Sasa hiyo ni ibada. Alhamdulillah, kwa kushirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi tumepata sisi kukusanya zakatul fitri kutoka ndani ya nchi na vile vile nje ya nchi katika nchi za Uingereza. Alhamdulillah, tumepata zakatul fitri ya kutosha, na leo kama mnavyoona tumewaita hawa ndugu zetu wakiwepo makundi mbalimbali, makundi ya maimamu mashallah wamekuja, wajane, lakini vile vile katika vituo vya watoto yatima na vile vile akina mama mbalimbali na akina baba mbalimbali.
Kwa mimi niwaombe wadau wengine ambao wana uwezo au wanaguswa na hili jambo, waige mfano wa taasisi ya ndugu yangu Alif Tanzania kwa msaada mkubwa ambao wanaoifanya katika jamii yetu. Leo tunagawa zakatul fitri, lakini kawaida hii taasisi baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha inajikita sasa katika kusaidia changamoto mbalimbali za kijamii ikiwemo mambo ya miundombinu, lakini inasaidia katika masuala ya kielimu, lakini vile vile inasaidia katika changamoto mbalimbali za kuwasaidia wananchi wa kawaida.
Imamu wa msikiti wa Madina Mohamed Rashid Mkauya ameelezea umuhimu wa utoaji zaka kwa makundi ya wasiojiweza kama ilivyohimizwa katika Uislamu.
Zakatul Fitri ni muhimu kwa sababu kwanza ni amri ambayo ametuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya vitu ambavyo vinavyosaidia katika Zakatul Fitri kwanza ni kuondoana katika unyonge, hususan katika siku ile ya Eid, na wanaotakiwa kutoa ni wale ambao Mwenyezi Mungu kawaneemesha wakapata ziada ya kile ambacho kitakachokuwa kimewatosheleza si ile siku ya Eid. Lakini baada ya hapo basi inshallah taala tujumuike wote kwa pamoja katika furaha. Hilo ndio lengo kubwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.